Naitwa Clara Bayo, nawakilisha Dar City Center kanda ya Ilala, na pia ni Reds Miss Tanzania namba 3. Naitwa Latifa Mohamed, natokea Kigamboni, nawakilisha kanda ya Temeke, ni mshindi wa Reds Miss Tanzania namba 2.
Habari, naitwa Happiness Watimanywa, natoka Dodoma, kanda ya kati, na mimi ndo Reds Miss Tanzania 2013.
Naomba nianze kwa kuwapongeza kwanza kwa kuwa washindi watatu wa Reds Miss Tanzania mwaka 2013. Swali langu la kwanza litakwenda kwa Miss Tanzania 2013, lakini pia linaweza likasaidiwa na Makoe ambaye ni kutoka kamati ya Miss Tanzania. Sasa tumeshampata Miss Tanzania 2013. Definitely kinachoanza ni maandalizi kwa ajili ya mashindano ya urembo ya dunia. Tuna uzoefu wa miaka kadhaa. Sijui wewe binafsi kama Miss Tanzania unafikiri kitu gani utakifanya tofauti na wenzako waliokutangulia? Kitu ambacho unafikiri umekuwa ukiangalia mashindano unaona labda kile nikifanya tofauti tunaweza tukashika labda nafasi za juu zaidi, tukavuka hata rekodi inayoshikiliwa na Nancy Sumari ambaye mpaka leo tunajivunia nafasi aliyofika. Hilo nitaomba ulijibu wewe, halafu na kwa upande wa kamati pia nitaomba na nyewe watusaidie.
Mi sidhani kwamba warembo ambao wameenda kabla yangu wanafanya vitu vile vile kila mwaka, sababu kila msichana anaopelekwa ni tofauti. Kwa hiyo inamaanisha kila anaenda kule anakuwa tofauti kila mwaka, na mimi na lazima itabidi nijipeleke mimi mwenyewe. Kwa hiyo mimi binafsi nitakuwa tofauti, kwa hiyo hata kule wataniona kabisa ni tofauti. Lakini mwaka huu kamati wanajitahidi ndio, na wanasema kuna improvement nyingi ambazo wanazileta. Kwa hiyo mimi nitatia juhudi zangu zote kujiandaa, and I think cha muhimu ukienda kule ni kuwa very active na you have to outshine wasichana 130. Kwa hiyo ni kitu kigumu sana, lakini lazima ujaribu. Kwa hiyo naahidi nitajaribu.
Vizuri sana. Kwa upande wa kamati labda nini kitu ambacho nyinyi mmejifunza? Huyu yeye ni mgeni, mmejifunza kwa miaka chungu mbovu sasa. Kitu gani mnafikiri mwakani nasema hiki ni tofauti sasa?
Mimi nafikiri sisi tunaendelea kujifunza vitu vingi hasa baada ya kuona kwamba mabadiliko na sponsor wetu Reds anaendelea ku pump in, yani kuwekeza zaidi. Lakini kitu cha msingi zaidi ni matayarisho ya mwaka mmoja ndio yametufanya tujifunze zaidi. Matayarisho ya mwaka mmoja kwa maana gani? Matayarisho ya mwaka mmoja kwa maana ya kwamba mrembo atatayarishwa kuanzia sasa mpaka mwakani ndipo ataenda kwenye mashindano ya dunia. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana na anapata nafasi kubwa ya kujiandaa, kujua kuongea na vyombo vya habari, kutayarisha projects zake pamoja na yeye kujiweka sawa na kulizoea taji pia. Maana taji miaka ya nyuma walikuwa warembo wanakwenda tu anamaliza na kwenda, anapokwenda anakuwa hajajiandaa sawa sawa, yani kisaikolojia, na taji hajalizoea, hajajua kupambana na vyombo vya habari. Lakini kwa sasa hivi maandalizi ni ya mwaka mzima, tunashirikiana pamoja na sponsor wetu Reds pamoja na wadau mbalimbali wa mambo ya urembo. Kwa hiyo tuna hakika kwamba kwa mwaka huu na mwaka unaofuata tutakuwa tumepata improvement kubwa zaidi kwa kuhakikisha kwamba mshiriki wetu anaenda kufanya vizuri zaidi baada ya matayarisho ya mwaka mzima.
Vizuri sana. Labda nirudi tena kwa warembo. Kuanzia wewe mwenyewe, unafikiri kama ningekuuliza kwamba kitu gani hasa kimekufanya wewe ukawashinda warembo zaidi ya 30 nafikiri walioshiriki, unafikiri unaweza ukasema nini hasa kilicho?
Of course hicho inabidi kwanza tuulize majaji kwa sababu wao ndio wamechagua, lakini ukiwa kwenye mashindano haya the most important thing is to be yourself, kwa sababu if you're faking it watajua. Kama unafanya kitu ambacho yani it's not in your heart, hakitoki moyoni, yani utii juhudi zako zote, kinaonekana kabisa, yani huyu, yani she's trying too hard. But I think it's just being yourself na ulete yani the best of yourself and hope that it's what the judges want, kwa sababu kusema eti mi nataka niwe zaidi ya yule haipendezi. Inabidi uwe yani zaidi ambavyo wewe umewahi kuwa. It's just about yourself being the best that you can get to and hope that that's the best for the judges.
Very good. Nafikiri huo ndio ushauri pia ambao unaotoa kwa washiriki wanaofuatia. Miss aliyepita Bridget ambaye tunapofanya mahojiano nayo leo na anarejea akiwa amejipatia sifa, ameshinda vizuri, sio kwamba ameshinda taji la ulimwengu lakini amefanya vizuri. Yeye katika kipindi chake cha mwaka mmoja alikuwa zaidi amejihusisha na Project ambayo nafikiri hata unaifahamu ya watu wenye ulemavu wa ngozi, kwa sababu siku tunasema urembo unaenda na urembo na mambo ya kijamii. Pamoja na kwamba bado hujachagua hasa project ambayo ungependa kuifanya au hujakaa na kamati mkachagua kwamba kitu gani ungependa kukifanya, unapoangalia kategori mbalimbali za mambo ya jamii, kuna vijana, kuna wanawake, kuna watoto, kuna walemavu, kuna wazee na makundi mengine, unafikiri katika makundi hayo labda lipi ungependa kujihusisha nalo kutokana na wewe mwenyewe unavyojisikia?
Yani wakati nafikiri, of course bado sijachagua project, lakini mi nataka kufanya project ambayo it's not dedicated to one specific person or one specific group. Nataka nikifanya hiyo project iweze kuhamasisha kila mtu, kama we mwanaume, mwanamke, kwa sababu yani we have to live together, we have to help each other. Kwa hiyo inabidi nataka kufanya project ambayo sio inaangalia yani sehemu moja, lakini inaweza kushika yani
Jamii yote.
Vikundi mbalimbali.
jamii yote. Ndio.
Okay. Vizuri sana. Labda swali linalofuata kabla tutakuwa naenda na kurudi, niende kwa Makoe tena. Nyinyi kama kamati ya Miss Tanzania, mnaonaje mashindano yanavyozidi kwenda na msisimko wake kwa upande wa mashabiki wa masuala ya urembo nchini? Kuna kupanda, kuna kushuka, au nyinyi tathmini yenu ikoje?
Oh, tathmini ya mashindano ya Miss Tanzania ni mashindano ambayo labda nitumie sijui kwa lugha ya Kiingereza na kusema bado ni shindano pekee hapa nchini ambalo ama la kifahari zaidi ama linalopendwa zaidi. Yaani tunatumia lugha kwamba it is indeed the most prestigious event in this country. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kama wadau au wewe mwenyewe ulifuatilia mwaka huu, umeona kwamba siku ya Alhamis show ilikuwa ni siku ya Jumamosi, tiketi zilikuwa zimekwisha. Sidhani kama kunatokea vitu tiketi zinakuwa zimekwisha. Tiketi zimekwisha, maana yake ni kitu kinapendwa na bado kina mashabiki wengi, na watu kwa kuhakikisha walikuwa tayari kununua tiketi kwa bei zinazoitwa za kuruka siku ya mwisho, lakini kwa sababu tu ya ufinyu pengine wa kumbi zetu hapa nchini, ndio sababu unakuta kwamba tunaweka watu wachache. Lakini mimi bado naamini kwamba shindano hili ndio pekee Tanzania linalochukua watu wa hadhi, linalochukua watu wa kaliba fulani na kulifanya lipendwe zaidi, kwa sababu tu sponsor amewekeza nchi nzima. Kwa mfano, hakuna shindano lingine Tanzania ambalo kama unakuta mtu wa Mtwara yuko attention, mtu wa Lindi yuko attention, mtu wa Kagera yuko attention kwa ajili ya kufuatilia. Ni shindano pekee ambalo limekuwa likifuatiliwa na Watanzania wengi zaidi. Na tunakiri kwamba it's the most advertised event in Tanzania. Kwa hiyo bado ni shindano ambalo linazidi kupendwa, na inazidi kupendwa kwa sababu gani? Inazidi kupendwa kwa sababu kama unavyoona warembo ndio wanazidi kuwa bomba. Mwanzo tulivyoanza tulianza tu na mkoa wa Dar es Salaam, baadaye tukaenda Dodoma na wengine. Na challenge kubwa inakuja kwamba shindano linazidi kupendwa kwa sababu limetapakaa pote Tanzania. Na hivi kama unavyoona mrembo ametoka Dodoma. Sio kama mazoea ambao walifikiri kwamba pengine tu kamati na mipango au na majaji wanatoka na hapo. Kwa kushirikiana na Rex tumehakikisha kwamba mwaka huu mrembo ametoka nje ya Dar es Salaam, lakini kwa uamuzi wa majaji na kwa uwezo wake mwenyewe.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kama baba alijaribu tu kusemea kwamba kuna vigezo, ametumia vigezo, ameshinda kwa vigezo, halafu akaongezea na vitu vingine. Warembo wote walikuwa of course wana vigezo kwa sababu wote walikuwa washindi, na sisi tuliwachagua kuwaingiza katika kambi ya Miss Tanzania. Lakini vigezo vyake sasa vimezidi, pengine ikazidi labda beauty with the brain, kwa sababu kuna mambo ya intelligence, kuna mambo ya ambassadorial qualities, kuna mambo ya charm and grace, kuna mambo ya sura nzuri, umbo zuri, haiba na mvuto. Kwa hiyo hivi vitu mnalingana, lakini mwenzako anakuzidi kidogo, kwa hiyo anakuwa amekushinda.
Ndiyo. Labda sasa niwageukie warembo ambao washindi wa pili na mshindi wa tatu. No, wa pili alafu na watatu. Nyinyi definitely mna jukumu la kumsaidia mwenzenu. Mko naye karibu leo, lakini pia mtaendelea kuwa naye karibu. Nyinyi labda mmejiandaa vipi labda kumsaidia mwenzenu? Najua na nyinyi mna majukumu yenu ya kijamii, lakini kwenye swala la kumsaidia, kwa sababu sasa inakuwa ni issue ya kitaifa tena kwamba tumsaidie. Nyinyi mmejipanga vipi labda kumsaidia mwenzenu?
Asante. Kwanza sisi yani tupo tofauti na warembo wengine waliopita, naweza nikasema, kwa sababu warembo wengine waliopita unakuta kama ni mrembo wa kwanza atafanya project zake yeye mwenyewe, lakini sisi tuna work as a team.
Yaani kwamba project itakayoanzisha yeye, tutafanya wote, tutashirikiana. Pia naweza kama mimi sio kwa sababu mimi ni first runner up, labda kwa sababu nilikuwa na project yangu sitofanya, hapana. Kwa hata kama nilikuwa na project yangu mimi nitawaelezea wenzangu wote, na yeye kama Miss Tanzania atashiriki. Kwa hiyo nahisi kwamba wategemee kitu kizuri ambacho kitatokea kwamba group lote, sio kwamba ni yeye peke yake au labda mimi peke yangu au second runner up peke yake, hapana.
Sawa sawa. Na kwa upande wako?
Ndio, kwa muda wote ambao tutakuwa na muda, tunamsupport na tuko naye karibu, and we are happy. Na ningependa kuwashauri mamisi wengine watakaokuja mwakani pia wafanye hivyo hivyo, kwa sababu sio tu kupata taji, sawa, taji amepata mwenzako, lakini ni kwa ajili ya pia kushirikiana na kupata the best out of hiyo taji, kwamba huyu atakapoenda kufanya vizuri ni sifa kwa nchi nzima, sio kwake peke yake.
Sawa. Langu la mwisho kwa Happy, labda una ujumbe gani kwa Watanzania na bila kusahau wadhamini wa Miss Tanzania Reds?
Wadhamini of course, shukrani kubwa kwao kwa sababu wote watatu tusingekuwa hapa. Watanzania tunaomba support yao kwa sababu sisi ndio tutakuwa tunafanya project na kuna kazi za kijamii nyingi ambazo tunazifanya. Kwa hiyo tutaomba support yao, yani tuseme kijamii tu, just by words, kutufuatilia, na hata hizi comments zenu unaweza ukakuta Miss Tanzania wa kwanza, wa pili na watatu wameenda wamefanya hivi, wamefanya hivi. Mnaweza kutuguide pia, kwa sababu mkisema mmekosea hapa, mmeweza hapa, sio kila mtu anaweza kutuambia. Kwa hiyo nyie wananchi mkituambia tunakosea wapi, tunapatia wapi, tunakuwa tunapata moyo na tunaweza kuimprove zaidi.
Shukran sana.
Asante.